Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Mwalimu Isa Omar Kambi, afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma. Kipekee kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaendelea vyema na zoezi letu la ubainishaji tangu siku ya kwanza ambayo ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025 mpaka leo tunazo siku 7 za ubainishaji. Katika siku hizi 7 tumetembelea jumla ya kata 21 kati ya kata 36 za kielimu za jiji la Dodoma. Tunaendelea vyema na zoezi hili na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo ikiwa ni pamoja na uelewa mdogo wa jamii juu ya jambo hili, tunaendelea kuzishughulikia, na zoezi hili pia linaamsha ari kwa wananchi. Tunaona kabisa namna gani wanavyoendelea kuelewa swala hili la elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum na hasa hasa elimu jumuishi. Kufuatia kauli mbiu ya jiji la Dodoma kwamba mwaka 2025 mtoto habaki nyumbani, elimu ni haki yake, nitamwandikisha. Tunahakikisha watoto wote wanaandikishwa waliofikia umri wa kwenda shule katika shule zetu zote za jiji la Dodoma kwa elimu msingi, kwa maana ya awali pamoja na darasa la kwanza, lakini pia wale wote waliofaulu kwa kwenda kidato cha kwanza pia wanakwenda, ikiwa ni pamoja na wale wenye mahitaji maalum. Kwa jiji la Dodoma tumepanga vyema kutekeleza swala zima la elimu jumuishi kuhakikisha watoto wote wanasoma bila kujali tofauti zao, na ndio maana mkurugenzi wa jiji la Dodoma, ndugu yetu Dr. Frederick Sagamiko ametupa kibali cha kufanya zoezi hili na kutupa maelekezo ya jinsi ya kulifanya katika kata zote za jiji la Dodoma ili kuhakikisha watoto wote tunawabaini na wanakwenda shule, na kila tunapopita tunahamasisha jamii pia kwenda kuwatoa na wale waliobaki, na ikitokea kuna ambao tunaambiwa wamepatikana nyuma yetu tumeshapita, pia tunafanya utaratibu wa namna ya kuwapata kupitia kituo chetu cha upimaji Dodoma ambacho kiko shule ya msingi Nkuhungu. Kituo kile kinafanya shughuli hii baada ya zoezi hili kwa uendelevu wake, kwa maana zoezi la ubainishaji kwa Dodoma ni zoezi endelevu. Matarajio yetu ni kuhakikisha watoto wote wameandikishwa katika shule za jiji la Dodoma, ikiwa ni pamoja na watoto wenye mahitaji maalum kwa mwaka 2025 kama ilivyo kauli mbiu yetu niliyotaja hapo awali.
Kwa majina naitwa Saidina Kasim, ni mtendaji wa mtaa Chianga, pia nimekaimu kata ya Chianga. Sisi kama kata ya Chianga tunafanya kazi kwa ushirikiano kutoka, yani wafanyakazi wote tuna ushirikiano. Kwa hiyo tumeshirikiana, tumetangaza shuleni, pia watendaji wa mitaa wote wametangaza, na ndio maana umeona watu wamejaa wengi.
Pengine wakati wa kufanya hamasa ya kuwapata wazazi na watoto wenye mahitaji maalum, kuna changamoto yoyote ambayo mlipitia?
Changamoto tuliopitia hapana, hamna.
Changamoto hamna. Matarajio yako ni yapi sasa kama kaimu mtendaji wa kata baada ya ubainishaji kukamilika?
Matarajio yangu ni kwamba wanafunzi wote waliokuja kubainishwa tutahakikisha waripoti shule.
Pengine nyinyi kama serikali sasa kwenye eneo hili, kuna baadhi ya wazazi bado wana elimu ya chini juu ya watoto wenye mahitaji maalum na wengi wao huwa wanaficha. Nyinyi mnachukua hatua gani kudhibiti mambo ya wazazi kuwaficha watoto wenye ulemavu?
Tunaongea nao tu wazazi, tunawaelimisha nao, hao watu wana haki ya kusoma kupitia kwa mabalozi, nao wanaelewa.
Wito wako sasa kwa jamii na wananchi kwa ujumla juu ya watoto hawa ambao watakwenda kuanza masomo?
Wito wangu mimi, wazazi wawatoe wanafunzi watakaoandikishwa waende shule, pia kuanzia kidato cha kwanza nao tutahakikisha wanaripoti shule.
Baada ya wanafunzi kuripoti, je, ufuatiliaji wenu upoje?
Huwa tunafuatilia wanafunzi kama tunaulizana kwa walimu kama wanafunzi wameripoti. Tunashirikiana na watendaji wa mitaa na wenye viti na mabalozi Ili kuhakikisha hao wanafunzi wanafika shuleni. Jiji la Dodoma 2025, mtoto habaki nyumbani, elimu ni haki yake, nitamwandikisha.
Kwa majina anaitwa Amos Mlulu Mungue, natokea Gawai. Nimekuja kukutana timu ya ubainishaji kuandikisha shule watoto walemavu. Nashukuru serikali kwa kutoa viongozi hawa, na nashauri wazazi wenzangu wenye watoto walemavu ambao wanawaficha nyumbani, naomba tusiwafiche. Elimu ni haki yake, asome. Na kwa jiji la Dodoma sasa hivi mwaka 2025 na hakisha mtoto mwenye aina ya ulemavu wote ataenda shule na atasoma.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.